Siliandikwa. Amen.
Amen.
Les sceaux doivent être ouverts
Mihuri inapaswa funuliwa
et révélerait tous ces mystères qui ont été cachés à travers leurs âges de réformation.
Na kufunua siri zote ambazo zilizofichwa.
Ile masiri yote yenye ilifichwa humo ndani ya Biblia mubizazi vyote hivi ilipaswa ifunuliwe kwetu.
Amen. Amen.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Oh frère, ni vitu vya bien sana.
Amen.
Il a dit comment cela arriverait.
Alisema namna hii Ndani ya Biblia.
C'est dans la Bible. C'est ainsi dit le Seigneur.
Hivi asema Bwana.
Dieu a complètement, a complètement,
Mungu alikamilisha ukamilifu
parfaitement, alihakikisha na akakamilisha et identifié,
na akaijulisha Amen.
akaijulisha, frère. Et il a confirmé cela.
Na akaithibitisha.
Frère, mwangalie vile vitu. Dieu a complètement, kwa kumalizia kila kitu frère, alimalizisha, il a parfaitement
Mungu alikamilisha na kuionesha na kuithibitisha
identifié et confirmé cela comme la vérité.
ile kama vile kweli.
Nani atashakia tena kuhusu Malaki chapitre 4? Mungu ye mwenyewe alihakikisha, alituonesha nayo, akatuhakikishia nayo, akaionesha kwetu, kuionesha kama ni ukweli hii ujumbe.
Amen. Amen.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Amen. C'est la vérité.
Ni kweli.
Par des signes et des prodiges, kupitia maalama na maajabu, Mungu alihakikisha hiyo ujumbe.
Kwa maajabu. Amen.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Dans les cieux
Mbingu
et tout le reste pendant 33 ans de ministère.
mabaki na mabaki 30 ya huduma.
Muda wa miaka 33 ya huduma, Mungu aliendelea kuhakikisha hicho kitu.
Amen.
Nabii kwa anasema vitu hapa pawazi frère, habifichame. Amen.
Amen.
Habifichame frère. Pendant 33 ans.
Muda miaka 33.
Amen. Pensez-vous
Mwazieni hiki Ati mtaitika hiyo?
qu'ils écouteront cela? Eti batu batasikia hivi vitu wanaviambia hapo batavipenda? Mais njoo ukweli Mungu alihakikisha frère.
Amen.
Aliiziririsha, akatuhakikishia nayo na akatuonesha hayo hivi.
Amen.
Lakini batu banaikatala. Amen. Haina sema alikuja akatumika kazi siku moja siku mbili, miaka 33 ya ministère frère, lakini batu banashindwa kuona kile kitu.
Ya huduma. Amen.
Amen.
Amina.
Non, c'est parce qu'ils sont morts.
Hapana, kwa sababu ni wafu.
Ils ont mis leurs mains à quelque chose qui a tué le tout.
Walitia mikono yao kwa kila kitu ambao kiliua kile zote.
Balitia mikono yabo kile kilibaua bote. Mungu apewe sifa.
Amen.
Habakuruhusiwa frère, balienda kutia mikono kukitu kienda kubaua bote. Nini baliunga hapo? Bote wanatia mikono yabo kwa pamoja kuhusu muungano wa makanisa yabo, na wote ni wenye kufa kiroho.
Amen.
Ndio.
Mungu apate kuwabariki sana.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amina.
Mungu kwa mapendo yake alitupenda frère, na kisha kutupatia hii maneno kwa mwisho, nabii anamaliza anasema na hivi, alikuwa anasoma kitabu cha Deuteronome
Amen. Kumbukumbu la Torati sura ya 4.
chapitre 4, ndugu tusomee verset 1, kisha utaruka usome verset 25 mpaka verset 28. Ndio andiko ya mwisho tunaanza kusoma hiyo.
Torati sura 4 shairi lake la kwanza tunasoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na sasa e Israeli, sikiliza amri na hukumu ambazo ninawafundisha ninyi, ili muzitende, mupate kuishi na kuingia na kurithi nchi ambayo Bwana Mungu wa baba zenu aliwapa ninyi.
Amen. Amen. Amen.
Musiongeze juu ya maneno ambayo ninawaamuru ninyi, wala musipunguze.
Amen. Bwana Mungu akubariki ndugu yangu. Juu ya wakati tu msome kunyumba.
Amina.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mweza kusoma yote, ni mzuri.
Amen.
Ni maneno ya Mungu, Mungu anapatia Musa.
Amen.
Sasa nabii anaenda hivi, tunaanza kumalizia maparagrafi kwa vitu tatu ya kumalizia hapo sana, anasema hivi.
Amen.
Kisha kusoma hii yote, nabii anasema hivi. Hiyo Kumbukumbu la Torati yenyewe mtasoma, hii tushasoma kipande hapa. Anasema hivi. C'était Moïse qui parlait à Israël
Alikuwa Moiza naye alikuwa anazungumza na Israeli
après avoir été confirmé
akishathibitishiwa na Mungu kupitia nguzo la moto.
par Dieu à travers la colonne de feu. Mungu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Mungu huwa anahakikisha watoto yake na kupitia uwepo yake. Musa alihakikishiwa na nguzo ya moto. Mjumbe wa hiki kizazi alihakikishiwa vile vile na nguzo ya moto.
Amina.
Amen.
Amen.
Kisha kuhakikishiwa, Musa akawaambia watoto wa Israeli hiyo maneno, sema msiongeze na msipunguze, mtembee ndani ile Mungu aliwapatishia. Vile vile ndugu yetu mwa hiki kizazi anaenda anaanza kutuambia hivi sasa. Après avoir su qu'il était bien le serviteur de Dieu pour le conduire,
Kisha kuona gizi ilikuwa mzuri ule mtumishi wa Mungu.
kama vile yeye alikuwa mfanya mtumishi wa Mungu mwenye alipasha kuwaongoza kutoka.
Kwanza
Amen.
Mm.
Avant leur entrée dans le pays,
mbele ya kuwaingiza kwenye nchi, Musa akasema,
Moïse dit, pour les paroles que je vous ai annoncées,
kwa neno ambayo nimewatangazia,
je prends à témoin contre vous le ciel et la terre.
mina wahakikishia mbele ya mbingu na mina kuwa
Nina ushuhuda, natua mshuhuda kwa dunia, mbingu na dunia.
na dunia.
Amen. Si vous ajoutez une chose
Kama mnaongeza kitu
ou si vous retranchez un mot,
na wala kama mnapunguza neno,
vous ne resterez pas dans le pays que l'Éternel Dieu vous donne.
hamutabakiaka ndani ya nchi ambayo Mungu atawapa.
Kama mnaongeza mwiyo mambo bienu ndio mnaanza kuongezea yangu bien, mimi sikumiambia, sikumifundisha, muko benye kufa. Na mkipunguza amo muko benye kufa. Mungu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hii ni maneno ya Mungu enye batoto ya Mungu ndani ya hii ujumbe wanatakiwa basikie. Niko naisema kwa sauti kubwa.
Mm.
Amen. De même,
Na kama vile sawasawa,
sawa sawa vile Musa alivyosemaka, na mimi naanza kusema sana, na mimi naanza kusema hapa hivi. Je dis au nom de Jésus-Christ,
mimi nasema kwa jina la Yesu Kristo,
Amen.
n'ajoutez pas une seule chose,
musiongeze hata kitu kidogo
ne retranchez pas non plus,
na musipunguze hata kidogo,
n'y mettez pas vos propres idées.
musitie mawazo zenu,
Amen.
Amen.
Dites simplement ce qui est dit
mseme ile ambayo ilisemeka ndani kwenye mabande, kwenye makanda.
sur les bandes. Ndio mrudilie. Amen. Faites exactement ce que le Seigneur votre Dieu vous a commandé de faire.
Fanya kabisa jinsi Mungu alivyokuambia mfanye.
Mungu apewe sifa frère.
Amen.
Kile kenye Mungu alitukomande tufanye kupitia kinywa ya mtumishi wake nabii wa hiki kizazi ndio kenye tufanye.
Amen.
Kama alitufundisha neno, tuifundishe sie vile vile frère.
Amen.
Mara ngapi makanisa leo ndani ya ujumbe batakuwa benye kurudi barudie muhimu maneno frère. Mara ngapi mafundisho tunatokea wapi? Leo ndani ya hii ujumbe tunakuwa na watu wanaanza kuabudia ndugu yetu William Branham. Leo tunakuwa mafundisho yenyewe haijulikani mwanzo na mwisho, wasema oh, inakuwa njoo ufunulivu wa Mungu, njoo yeye Mungu sasa anakuwa shaka kuya. Inatoka wapi? Mungu apewe sifa.
Amen.
Branham alijifundishaka, tusome ndani ya mabande, hamna vitu vya vile.
Ndiyo.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Kama mkiongeza neno kwa hiyo, mko wenye kupigwa. Mnaipunguzia, mko wenye kupigwa.
Amen.
Tubakie na ile maneno yenye Mungu alitupatishia.
Amen.
Na irudilia kwa mwisho frère. Faites exactement ce que le Seigneur, votre Dieu, vous a commandé de faire.
Mfanye vile kama vile Bwana Mungu wenu aliwaagiza mfanye.
N'y ajoutez rien, ne retranchez rien.
Msiongeze na msipunguze.
Bwana Mungu awabariki.
Amen.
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 Amen. Amen.
Naacha nafasi kwa ndugu aliyeanzisha makutano.
Amen.
Amen.
Mungu wetu. Roho wa Mungu ameweza kuzungumzia mambo mengi sana. Amezungumza na nafsi yako ndugu, amezungumza na nafsi yako dada, amezungumza pia na nafsi yangu. Basi naamini hautakosa cha kuweza kumwambia, maana neno la Mungu linasema ya kwamba anaponena na nafsi ya mtu, anapozungumza na wewe, au basi umenehemika kuweza kusikia sauti ya Mungu leo. Neno la Mungu kwetu linasema unapoisikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu. Leo ni yako ndugu, leo ni yako dada. Huenda umefanya siku mingi kumtumikia Mungu kinyume na mapenzi makamilifu yake. Huenda umefanya muda mrefu kumtumikia Mungu kinyume na mapenzi makamilifu yake. Ni kwako, ni kwangu kuweza kuzungumza na Mungu. Basi kila mmoja wetu aweze kuongoza ombi kadiri Roho wa Bwana atakavyoongoza kila mmoja wetu. Tuombe Mungu.